Shukran Martha. Makubaliano ya kusitisha mapigano ya siku 3 kati ya Israel na kundi la wanamgambo wenye itikadi kali wa Palestina yanafanyika baada ya kuanza kwa kusuasua. Wakati huo ambao muda wa mwisho wa kusitisha mapigano ulipita, kulishuhudia msururu wa mashambulizi, huku mashambulizi ya anga ya Israel yakipiga ukanda wa Gaza na wanamgambo wa Kipalestina wakilenga Israel. Akizungumza kutoka mji mkuu wa Tehran, kiongozi wa kundi la Islamic Jihad Ziyad Al-Nakhalah amepongeza makubaliano hayo.
أن تلتزم إسرائيل بإطلاق أسيرة الأخ خليل عوضة والشيخ بسام.
Israel imejitolea kuachilia wafungwa wetu ndugu Khalil Awada na Sheikh Bassam Al-Saadi.
هذا هو الاتفاق، هذا هو جوهر الاتفاق. ثانيا، بشكل عام نحن أكدنا في هذا على وحدة الشعب الفلسطيني وعلى وحدة الساحات الفلسطينية.
Hiki ndicho kiini cha mpango huo. Aidha, kwa ujumla tumethibitisha katika mapatano haya umoja wa makundi ya Wapalestina. Huu ndio msimamo wetu kwa ufupi.
هذا هو الموقف ببساطة متناهية.
Waasi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameua raia wasiopungua 15 na kapteni wa jeshi wakati wa mashambulio dhidi ya vijiji mwishoni mwa wiki. Gavana wa jeshi la mkoa wa Ituri, Kanali Siro Simba, amesema waasi kutoka chama cha Allied Democratic Forces wanadaiwa kukilenga kijiji cha Kondai Ijumaa usiku na kuua watu 10. Kundi la wataalam la Umoja wa Mataifa linasema lina ushahidi kwamba wanajeshi wa Rwanda wamekuwa wakipigana pamoja na makundi ya waasi linalojulikana kama M23, lakini serikali ya Kigali imekanusha madai hayo. Jeshi la Nigeria limesema limeua wanamgambo 28 kutokana na mashambulizi ya anga katika jimbo la Borno kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Shambulio hilo lilitokea tarehe 3 Agosti. Miongoni mwa waliouawa ni kiongozi wa Boko Haram Alhaji Modu Elias Bembem. Taarifa ya Rudo Odhiambo kutoka Nigeria inasomwa hapa studioni na Skola Kisanga.
BBC yenyewe bado haijaweza kuthibitisha ripoti hiyo, ikiwamo kuuawa kwa kiongozi wa Boko Haram Alhaji Modu alias Bembem. Modu anadaiwa kuratibu mashambulizi ya Boko Haram nchini Nigeria, Niger na Cameroon kutoka katika mapango ya mlima Mandara. Mtaalamu wa kupambana na uasi aliyenukuliwa na vyombo vya habari nchini Nigeria anasema Modu alikuwa mwizi wa kutumia silaha kabla ya kuwa kamanda wa Boko Haram. Serikali ya Nigeria imesema jeshi limepata mafanikio makubwa katika vita dhidi ya wanamgambo wa Kiislamu, ikiwa ni pamoja na kujisalimisha kwa hiari kwa maelfu ya wanamgambo kaskazini mashariki mwa nchi hiyo.
Na uchunguzi uliofanywa na BBC umegundua kwamba idadi ya vifo vya watoto wachanga na kuharibika kwa mimba kwa baadhi ya wanawake walio nchini Afghanistan imeongezeka mara mbili mwaka mmoja tu tangu Taliban kutoa madaraka. Madaktari wanasema msongo wa mawazo na njaa ndio sababu kuu, na wanawake wengi waliolazwa katika wodi za uzazi za hospitali za umma wanasema wanaweza kumudu tu mlo mmoja kwa siku. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdalla akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Ni makala yetu maalum ya uchaguzi wa Kenya. Nchini Tanzania tusikilize kupitia Radio 1, visiwani Zanzibar ni Zenji FM, na nchini Kenya ni Pamoja FM, Radio Beni huko mashariki mwa DRC, Radio Muungano huko Beni mashariki mwa DRC. Vile vile yako kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na Facebook BBC Swahili. Karibu tena msikilizaji, uko nami Martha Saranga nikiwa Nairobi, na hii leo niko na mwenzangu Ann Ngugi akiwa katika eneo la Mlima Kenya. Sasa Ann, saa zinahesabika kabisa kufikia siku iliyosubiriwa kwa hamu na Wakenya. Hali iko vipi?
Naam, asante sana Martha Saranga. Nipo eneo la Mlima Kenya na bila shaka tangu wiki iliyopita baridi imekolea kweli kweli, ila tunaendelea na kazi. Na sasa Kenya imeingia kipindi cha lala salama kabla ya uchaguzi mkuu. Kutoka eneo hili nitakuwa nikitoa taswira ya maandalizi ya uchaguzi hadi kufikia sasa nchini Kenya. Sasa hayo ni baadaye katika matangazo, Martha.
Shukrani Ann Ngugi, bila shaka tutaungana nawe tena muda mfupi ujao msikilizaji, lakini kwanza tuyaangazie yale tuliyoyapa uzito. Makubaliano ya kusitisha siku 3 za mapigano kati ya Israel na kundi la wanamgambo la Palestina Islamic Jihad yanaendelea baada ya kuanza kwa kusuasua. Wakati huu muda wa mwisho wa makubaliano hayo ukipita, kulishuhudiwa mashambulizi mfululizo ambapo mashambulizi ya Israel yalilenga ukanda wa Gaza, huku wanamgambo wa Palestina wakifyatua zaidi makombora kuilenga Israel. Phyllis Mwatee na maelezo zaidi.
Maafisa wa afya wa Palestina wanasema zaidi ya raia 40 wameuawa tangu Ijumaa. Wanamgambo kadhaa wa Kiislamu wa jihadi pia wamefariki, wakiwemo viongozi wawili wakuu. Kama sehemu ya makubaliano ya kusitisha mapigano, Misri ambayo ndiyo imesimamia mpango huo wa usitishaji vita itajaribu kuhakikisha kuwa wanaharakati wawili wa kundi la Islamic Jihad wameachiliwa kutoka kizuizini cha Israel. Akizungumza kutoka mji mkuu wa Iran, Tehran, mkuu wa Islamic Jihad Ziad Al-Nakhalah amepongeza makubaliano hayo.
أن تلتزم إسرائيل
Israel imejitolea
العويدة الأسيرين والأخ خليل عويدة والشيخ.
Wafungwa wetu ndugu Khalil Awaida na Sheikh Bassam Al-Saad. Hiki ndicho kiini cha mpango huo.
هذا هو الاتفاق، هذا هو الاتفاق.
Aidha, kwa ujumla tumethibitisha katika mapatano haya umoja wa watu wa Palestina na umoja wa makundi ya Wapalestina.
ثانيا، بشكل عام نحن أكدنا على وحدة الشعب الفلسطيني وعلى ببساطة متناهية.
Huu ndio msimamo wetu kwa ufupi.
Daktari Medhat Abbas ni mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya huko Gaza. Ameiambia BBC jinsi ilivyokuwa kuishi katika eneo hilo la Gaza katika siku chache zilizopita.
It has never ever been ordinary lives. It's like curfew on the street.
Hayajawahi kuwa maisha ya kawaida, ni kama amri ya kutoka nje ya mitaani.
Everybody is scared to get outside home, and we have no electricity most of the time. It's only 4 hours on and 12 hours off.
Kila mtu anaogopa kwenda nje ya nyumba.
Life is paralyzed totally, and nobody is feeling safe.
Hatuna umeme, mara nyingi ni saa 4 tu na mapumziko ni saa 12.
You are not safe to go to buy bread for your children inside Gaza because nobody knows at what time they will attack and where will they attack.
Maisha yameharibika kabisa na hakuna mtu anajisikia salama.
Never ever been ordinary life. It's like curfew on the street. Everybody is scared to get outside home, and we have no electricity most of the time.
Hauhisi uko salama ili ukawanunulia watoto mkate ndani ya eneo hili la Gaza, kwa sababu hakuna anayejua watashambulia saa ngapi na ni wapi watashambulia.
It's only 4 hours on and 12 hours off. Life is paralyzed totally, and nobody is feeling safe. You are not safe to go to buy bread for your children inside Gaza because nobody knows at what time they will attack and where will they attack.
Rais Biden amekaribisha tangazo la makubaliano hayo ya kusitisha mapigano kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Palestina la Islamic Jihad. Bwana Biden ametoa wito kwa pande zote mbili kuzingatia makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na Misri. Amesema utawala wake utaunga mkono uchunguzi wa kina kuhusu ripoti za vifo vya raia. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres vilevile amezitaka pande zote kuzingatia usitishaji wa mapigano.
Ni taarifa yake Phyllis Mwatee. Na msikilizaji, sasa turejee nchini Kenya. Viongozi wa kidini kote nchini Kenya wametoa wito kwa Wakenya kudumisha amani wakati huu muhimu ambapo taifa hilo linajiandaa kwa uchaguzi mkuu. Aidha, viongozi hao wamewataka viongozi wote na Wakenya kwa ujumla kukubali matokeo ya uchaguzi na wale ambao hawataridhika kutumia vyombo vya sheria kuwasilisha malalamiko. Kenya iwe na amani baada ya uchaguzi mkuu. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Ni kwaya ya kanisa la Katoliki la Christ the King mjini Bungoma wakati wa ibada maalum ya Jumapili. Wakristo kutoka madhehebu mbalimbali nchini Kenya jana walitumia ibada zao kuombea amani wakati huu Kenya inajiandaa kwa uchaguzi mkuu utakaofanyika hiyo kesho. Padri mkuu wa kanisa hili la Christ the King, Padri Jeremiah Manzumi, alitoa wito kwa waumini wa kanisa hilo na Wakenya kwa ujumla kujitokeza kwa wingi ili kupiga kura na vilevile kudumisha amani.
Wapigaji kura, dumishe amani, amani ambayo tumeiona wakati wa kampeni tuione baada ya kura.
Padre Manzumi aidha ametoa wito kwa viongozi wote wa kisiasa kukubali matokeo yatakayotangazwa na tume ya uchaguzi nchini IEBC.
Yule atakayeepuka kuwa mshindi tutamuunga mkono. Wale ambao hawatapata nafasi, wao pia waunganike na yule amepita, fanye pamoja kwa ajili ya udhabiti wa nchi yetu. Tunahimiza Wakristo wetu wajitokeze kwa wingi, ni haki ya kimsingi kupiga kura.
Katika kaunti ya Mombasa, wito kama huo wa amani pia ulitolewa na viongozi wa kidini. Sheikh Bismat Habash ni imamu wa msikiti wa Manuar mjini Mombasa.
Haya mambo yanakuja kila mara, kwa hivyo huwezi kusema kuwa yani haya mambo yanaleta fujo basi yaondoshwe. La, tunaomba sana amani.
Pamela Joan Onze ni mkazi wa magharibi mwa Kenya na asema ni muhimu kwa Wakenya pia kuwa na subra wakati huu muhimu wa uchaguzi.
Wakati wa uchaguzi tunaambia vijana, tafadhali tuweke mawe chini.
Vijana wa kanisa hili la Christ the King mjini Bungoma wamejumuika na Wakenya wengine wa tabaka mbalimbali kutoa wito wa kudumishwa kwa amani na utulivu. Kizito Walela na Sara Juma ni viongozi wa kundi hili la vijana.
Tunaomba Wanakenya wote wanapoelekea katika uchaguzi wao waeneze amani kote nchini.
Aidha,
Tusibleed ndio wa lead. Wacha tukue wale chombo chema takachoeneza amani kwa wenzetu.
hebu tupate tukionjo kidogo tu cha wimbo wenu.
E Baba, tunakuomba ibariki nchi yetu, tupe amani, umoja na upendo. Hekima utujalie, tudumishe nguzo hizi kweli, amani, umoja na upendo. E Baba, tunaomba amani kwetu Kenya.
Nam.
Ndio wanavyotamatisha ripoti yake Robert Kiptoo, wanakuwa ya hao. Tuelekee, kabla ya kuelekea viwanjani kwa Shadrack Mwansasu, basi napitia ujumbe wako kidogo tu hapa. Lutori Jeremia unasema Mwenyezi Mungu tusaidie Afrika Mashariki, Kenya imalize jambo lao kwa amani. Lawi Dembe ukiwa Njombe Wanging'ombe unasema unasikiliza Amka na BBC. Sasa Sambo Mpenda Amani ukiwa Tanzania unasema wakati mataifa mengine yakipigana na maisha katika kustawi kiuchumi, wengine wanapigana na kuuana, ni shida hiyo. Taarifa hizi kwa kina katika tovuti ya BBC Swahili. Tuelekee viwanjani kwa Shadrack Mwansasu.
Naam, asante sana Martha Saranga. Wakati michezo michuano ya Jumuiya ya Madola inatamatika hii leo jioni, Tanzania imefanikiwa kujinyakulia medali tatu kwenye michezo hiyo. Medali ya fedha ya marathoni kutoka kwa mwanariadha Alphonse Felix Simbo na medali mbili za shaba ni kutoka kwa mwanandondi ya mwanamasumbwi ambaye anafahamika kwa jina Yusuf Lucas Changalawe na Kasimu Mbundikwe miaka 28 ambaye alishinda medali katika pigano la uzito la light middleweight, na amesema sasa amepata moyo au hali ya zaidi kuwa na ni bondia bora. Michezo hii ya Birmingham ilikuwa ni ya pili kwake kushiriki baada ya ile ya mwaka 2018.
Inanipa motisha mkubwa sana. Kwanza nitakuwa mfano wa kuigwa, pia nitawasapoti sana watu na nitawapa moyo, na pia nitafanya mazoezi zaidi, kwa sababu nimeona kwamba ni vitu vichache, ni tactics na techniques chache ndo ambazo zimenifanya nimeshindwa kuchukua gold. Hii ndo mwanzo, nitachukua medali ya dhahabu na ahidi hivyo.
Wakati huo huo, mwanariadha wa Kenya Beatrice Chebet ametoa medali ya dhahabu kwenye mashindano ya mbio za mita 5000 kwa upande wa wanawake. Mchezaji miaka 22 ambaye alishinda pia medali ya fedha katika mbio za mita 5000 kwenye michuano ya dunia alishinda pia kwenye mbio za mita 3000 akitumia dakika 14 na sekunde 38. Tukisalia kwenye Jumuiya ya Madola, mwanariadha Jacob Kiplimo wa Uganda ameipatia Uganda medali ya pili ya dhahabu kwenye michuano ya Jumuiya ya Madola inayomalizika hii leo mjini Birmingham, huku timu ya netball ya Uganda pia ikimaliza katika nafasi ya 5 baada ya kuwashinda Afrika Kusini. Kwa kuhitimisha tu, timu ya taifa ya Tanzania ya mchezo wa kabadi hatimaye imefuzu kuweza kushiriki mashindano ya dunia ya mchezo huo ambayo yanatarajiwa kufanyika nchini India mwishoni mwa mwezi Oktoba. Timu hiyo inaundwa na wachezaji kutoka visiwani Zanzibar pamoja na Tanzania bara. Timu hiyo pia ilipata ushindi wa pili kwenye mashindano ya Afrika ya mchezo wa kabadi ambayo yalifanyika Sharm el Sheikh kule nchini Misri na kumalizika Julai 28 mwaka huu, na wachezaji wa timu hiyo tayari wamekwisha rejea nyumbani nchini Tanzania. Nahitimisha midondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Shukrani sana Martha Saranga.
Shukran Shadrack Mwansasu. Asante sana Mudi Mabegi ukiwa Kariakoo, Dar es Salaam, unasema viongozi mnaowania nyadhifa mbalimbali mnapaswa kukubali matokeo, sababu yoyote anaweza kuwa mshindi au mshindwa. Mourinho Omari kutoka Tanzania unamuuliza Shadrack Mwansasu, vipi game za EPL tutaanza kuzisikia? Haya. Jamal Nur unasema karibu BBC Swahili, ninakupata vizuri. Zaire Moses kutoka Marekani unasema wakumbuke kwamba katika upigaji kura kuna kushinda au kushindwa. Saidi Kilenja Mkilindi wa Kilindi Tanga unasema katika habari za michezo, Manchester yangu kulikoni? Habari kuu asubuhi hii, maafisa wa afya wa Palestina wasema zaidi ya raia 40 wauawa tangu Ijumaa na wanamgambo kadhaa wa Islamic Jihad, wakiwemo viongozi wawili wakuu. Viongozi wa kidini wataka wa Kenya na wagombea wote kukubali matokeo ya uchaguzi na wale ambao hawataridhika kutumia vyombo vya sheria kuwasilisha malalamiko yao. Na Wakenya wahakiki majina yao katika orodha ya wapiga kura. Lakini nini kinatarajiwa kufanyika kufikia sasa kwa mujibu wa Tume Huru ya Uchaguzi IEBC? Hii ni BBC. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Hii ni makala yetu maalum ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, tukiangazia uchaguzi wa Kenya moja kwa moja kwa mwenzangu Ann Ngugi kutupa hali ya mambo huko Mlima Kenya. Ann.
Naam, asante sana Martha Saranga. Labda tuanzie pale ambapo taarifa ya Robert Kiptoo ilipokomea, na vile vile pia tumetafuta maoni kutoka viongozi wa kidini kuhusiana na jinsi waumini wanavyopaswa kupiga kura kabla na baada ya uchaguzi. Nilizungumza na askofu mkuu wa jimbo Katoliki Nyeri, Anthony Muheria.
Tumedumisha amani kiasi kama viongozi wa Kristo na hata viongozi wa Islamu na dini zingine ambazo tumeshikana sana ili tukumbushe watu wetu Kenya yetu, kipaji kikubwa cha amani ni urithi tulioupata na lazima tukabidhi vizazi vijazo.
Mmekuwa mkizungumza na waumini ambao ni sehemu ya wapiga kura na wagombea wa nafasi mbalimbali. Nini ujumbe wenu kwao?
Ujumbe wetu ni kama vile tulivyosema leo katika ibada, na tumekuwa tukirudia na kuwakumbusha mara kwa mara kwamba tudumishe amani na tuwe na utulivu, jambo la kwanza. La pili, tumeomba IEBC waweze kufanya kwa bidii yaweze kutokea matukio kwa njia ya haraka zaidi. Tumewaambia waamini wasubiri, na baada ya matukio tuwe na utulivu na kipimo katika sherehe zetu, ili tusifanye roho zetu ziweze kupata ile joto ambayo ndio inaongoza mara nyingine inafanya kwanza ile mizozo na ghasia.
Naam, ni askofu mkuu wa jimbo Katoliki Nyeri, Anthony Muheria. Vile vile tumezungumza na mmoja wa viongozi wa Kiislamu mjini Mombasa, Imam Bismat Habshi, kujua mchango wao kama viongozi wa kidini kwenye uchaguzi wa mwaka huu Kenya.
Tunaingia kipindi cha ambacho kwamba kila baada ya miaka kadhaa kinatupitia. Jukumu letu sisi ni kuwakumbusha watu, wakiwemo kuanzia wale ambao kwamba wanaongoza mpaka wale ambao kwamba ni wenye kuongozwa. Kama wenye kuongoza, tukikutana nao tutanasihi na kuwakumbusha uongozi unapaswa uwe vipi kisheria, kidini, na huruma wao juu ya wale ambao kwamba wenye kuongoza, na vile vile wale wenye kuongozwa, jinsi gani mwenye kuongozwa anapaswa atii nawe katika mienendo ambayo kwamba hayatoleta fujo na kumsumbua yule mwenye kumuongoza.
Naam, ujumbe gani hasa ambao mnaogusa?
Jukumu letu sisi ni kueneza amani kwa njia ya kuzungumza, kuwakumbusha. Unajua mwanadamu ni kiumbe ambaye kwamba inapitikiwa na sawa mpaka saa nyingine majukumu yake, na ikiwezekana kuwashika wale ndugu zetu ambao kwamba wapo katika chini ya mikono yetu, ndugu zetu, watoto wetu, marafiki zetu, kuwashika na kulazimiana na nyumba zao baada ya kuwa wakati wa fujo, sisi tutalifanya hivyo, lakini kwa yale ambayo kwamba hatuna uwezo, basi tutarudisha kwa viongozi wetu na kuwaomba sana watumie vyeo vyao katika kuleta amani.
Na basi kutoka hapo ni kwamba mwishoni mwa juma baadhi ya wasafiri wanaotoka mjini Mombasa kuelekea katika miji mingine ya Kenya kwa ajili ya kupiga kura wamekumbana na adha ya usafiri, huku wengine wakishuhudia nauli kupanda tofauti na ilivyokuwa awali. Mwandishi wa BBC Abubakar Famau katika pitapita yake mjini Mombasa amezungumza na baadhi ya wakazi wa mji huo.
Ni eneo hili ambalo kuna vituo vya magari ya kwenda katika miji mbalimbali ya nchi hii ya Kenya. Baadhi ya magari haya yanakwenda Nairobi, Taita Taveta kule na sehemu nyingine vile vile. Lakini kikubwa ambacho tumeweza kukishuhudia katika eneo hili, ikiwa imesalia siku moja tu kuelekea uchaguzi mkuu nchini Kenya, ni hali ya usafiri. Kwanza kuna idadi kubwa sana ya wakazi au Wakenya ambao wanatoka eneo moja, hasa eneo hili la Mombasa, kwenda maeneo mengine kwa ajili ya kupiga kura. Lakini mbali na hivyo, bei ya nauli imeongezeka, lakini upatikanaji vile vile wa usafiri umekuwa ni. Napata nafasi ya kuzungumza na baadhi tu ya wasafiri.
Mimi naitwa Veronica Maria kutoka Eldoret. Tumekata tikiti 3,000, imepanda kidogo, lakini tukirudi ilikuwa 2,000. Tunashukuru tumepanda gari, tumekuja salama. Nimerudi nipike kula.
Naitwa Violet Mwakaba, naenda Taita. Naenda kupiga kura. Magari tumepata zimejaa, bei zimepanda. Tulikuwa tunaenda Voi na 500, saizi ni 700, 800.
Mimi naitwa Victor Mbogo. Mimi hapa Manamba hapa Mwembe Tayari, twapakia pakia magari huku na usafiri ni wa shida, fare zimepanda, so wajua watu ni wengi, kuna watu wanaenda kupiga kura manyumbani, hasa magari nayo pia yamekuwa machache. Hii wiki toka ianze, wiki imekuwa rabsha rabsha, kila mtu yawania hawai nafasi ya kwenda nyumbani.
Wakati huo huo, katika pitapita yangu vile vile nakutana na wasanii chipukizi. Tunaona kwamba wao wamejikita zaidi katika swala zima la amani kuelekea uchaguzi mkuu. Unaitwa nani bosi?
Jina kamili ni Joel Lakini jina la artist ni J Label.
Tunaona kuelekea uchaguzi huu umetoa kibao kwa ajili ya uchaguzi, labda kinahusiana na nini?
Nimeimba kuhusia na amani, ningependa amani, manake amani itafanya kila mtu tutapendana hata baada ya election, hata milele, manake Kenya ni moja na mimi wewe ni mwenzangu, nitakuhitaji leo na hata baada ya election, manake kura ni kitu inapita na wewe bado ni mwenzangu Mkenya moja.
Labda kwa faida ya msikilizaji tu, unaweza kuimba huo wimbo wako?
Tunachoomba wa Kenya, tudumishe amani, amani.
Naam, bila shaka ni wito huo wa amani hapo ukitolewa kutoka taarifa hiyo ambayo tumeisikiza ya Abubakar Famau. Kumbuka pia unaweza kufuatilia matangazo maalum na vile vile taarifa nyingi tu kuhusiana na uchaguzi mkuu nchini Kenya kupitia tovuti ya bbcswahili.com, na pia tumo kwenye mitandao ya kijamii kwenye mtandao wa Facebook tafuta jina BBC Swahili, na vile vile kwenye Instagram na Twitter, na tutakuwa tunatoa taarifa za mara kwa mara kuhusiana na uchaguzi nchini Kenya. Kando na hayo, kutakuwa pia na taarifa nyingine za ulimwengu. Tukisonga mbele ni kwamba ikiwa ni chini ya saa 24 kabla ya Wakenya kupiga kura, wengi wamejitokeza katika vituo vya kupiga kura ili kuthibitisha kuwa majina yao yapo katika sajili ya wapiga kura. Mwanahabari wetu Nasteha Mohamed alikutana na baadhi ya wakazi wa Kisumu wakitafuta majina yao katika shule ya msingi ya Patpier, eneo bunge la Kisumu ya Kati, na ametuma taarifa ifuatayo.
Yaani ya mwisho kama ya bwana yako ama kama ya baba yako ndio inakaa hapa.
Hapa ndipo jina langu lipo, namba 453.
Ni siku ya Jumapili katika mji wa Kisumu na hapa wakaazi wamejitokeza kuja kuangalia iwapo majina yao yako katika orodha ya tume ya uchaguzi katika shule hii ya msingi ya Panpieri.
Ukipata room yenye andikwa 10
Unaenda hapa. Nimeweza kuzungumza na baadhi yao.
Naitwa Seto Kuto, nilikuja kutafuta jina langu ili nijue room yenye nitapigia kura, na ndio mara yangu ya kwanza kukuja, but nimewahi piga kura mara hii. This is the second time sasa yenye napiga kura. So nimekuja, nimeitafuta na nimeipata.
Hii ndio jina bibi yangu, nilikuwa nimekuja confirm kama ako kwa polling station.
Jina langu iko, la kijana yangu haiko. Nikiangalia kwa simu iko, na nikiangalia kwa karatasi ambayo iko pinned haiko. Sasa sijui kama kuna pin zingine zitawekwa tena ama namna gani.
Bwana huyu anasema yeye hajaona jina lake.
Hii jina yenye inaanza na A hakuna, haionekani. Shida mimi sijapata jina yangu. Ya, na mimi ni mpiga kura hapa Pandi kuanzia zamani 2010 mpaka sasa hii. Na mimi sijaona jina yangu. Najisikia vibaya kabisa. Ya.
Utachukua hatua gani baada ya hapo?
Itabidi niangalie hizi polling station zote. Kwanza lazima nione nipate jina yangu.
Mimi naitwa Christine Aulari.
Na umeweza kupata jina lako?
Nimetafuta hakuna. Sasa nimechange kukuja hapa hakuna. Nimekasirika kwa sababu sijapata jina yangu na nataka kupiga kura hapa.
Nimekerwa sana, sijafurahia na sijui nitafanya aje juu nimetoka kwa polling mali walikuwa wanasema pia majina iko, sijapata tena. Nimerudia hapa kuangalia, sijapata.
Na basi ni taarifa hiyo ya Nasteha Mohamed kutoka kule Kisumu, ambapo tumesikia baadhi ya maoni ya wenyeji ambao walikuwa wanatafuta majina yao kwenye sajili. Ni taarifa ambayo bila shaka tutaendelea kuifuatilia hii leo. Kama ulivyosikia katika ripoti hiyo kutoka Kisumu, wapo Wakenya wanaohakiki majina yao na kusema kuwa wanapigwa na butwaa wanapoyakosa. Sasa nini kinatarajiwa kuwa kimefanyika kufikia sasa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na tume ya Kenya IEBC? Hapo awali mwenzangu Martha Saranga alizungumza na Bi Juliana Cherera, naibu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC.
Tayari tushapeleka material zote ambazo zinatakikana huko mashinani kwa constituency. Sasa tutaanza kuzipeleka kwa polling station. Tumekuwa na training na tumerecruit presiding officers, deputy wake na clerk katika kila polling station, na watu hao katika wiki 3 zilizopita walikuwa wanafanyishwa training. Training zimeisha, sasa watabeba virago na mizigo yao ambayo watatumia katika police station waweze kufika huko. Tumezungumza na washikadau katika mambo na masuala nyeti ambayo yamekuwa yakiibuka hapa na pale, na kufikia hivi leo sote tuko sawa katika procedure. Procedure zote zimekuwa gazetted.
Tumewaeleza washikadau na sasa kila mtu yuko tayari.
Na Juliana, tunaambiwa kwamba kuna maeneo ambako wapiga kura wamekuwa wakitembelea vituo kuhakiki majina yao kama yapo. Sasa kuna wengine wanadai kwamba bado hawajaona majina yao. Pengine njia gani mwafaka ya kufanya hivyo?
Tulipeana muda wa kuhakiki kama mtu yuko katika ile orodha ya wapiga kura, na tukawapatia wananchi siku 30 wakaweze kufanya ile verification. Hivyo basi ule muda ulikuwa umeisha. Kama hawakuweza kufanya hiyo due diligence wakati huo, hivi sasa kama mtu atakuja ajikute hayuko, itakuwa hatutaweza kufanya marekebisho yoyote, manake imefika wakati wa kupiga kura. Ningependa kusema kwamba tuko na SMS platform ambao unaweza kutuma ujumbe katika nambari 70000. Ukituma ujumbe mfupi katika hiyo nambari, utaandika namba yako ya kitambulisho, uweke ile sign ya hashtag, alafu uandike mwaka wako wa kuzaliwa. Ukituma ujumbe huo mfupi hapo, utaweza kujibiwa kwamba wewe uko katika polling station gani na ni wapi unapiga kura.
Pengine mpiga kura anapaswa kujiridhisha vipi kwamba sasa yuko tayari kwa zoezi la kupiga kura, yaani kwamba siku hiyo kila kitu kitakwenda vyema na kwa wakati?
Kwa mpiga kura anafaa jitayarishe na ile stakabadhi aliyotumia wakati wa kujiandikisha kama mpiga kura. Kuna stakabadhi mbili ambazo mtu hutumia kujiandikisha, aidha akuwe na kitambulisho ama pasipoti, na ile pasipoti lazima ikuwe valid, haija expire. Jambo la pili ni kwamba aangalie siku hiyo asivae nembo za vyama vya kisiasa.
Bi Juliana, kuna watu wanadaiwa kununua shahada za kupigia kura kutoka kwa wapiga kura. Nini kauli ya tume na mnakabiliana vipi na vitendo hivi?
Kama tume tunajua hiyo ni kinyume na sheria za kupiga kura. Habari zilikuja kwetu kama wiki mbili zilizopita na tukapeana ujumbe huo katika zile mashirika ambao wanahusiana na usalama. Ni wasia wetu kwa Wakenya kwamba wakati kama huu wasiuze vitambulisho vyao, manake hivyo kufanya hivyo ni kuuza ile haki yako ya kupiga kura.
Bi Juliana Cherera, naibu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC, kama nilivyozungumza naye hapo awali. Ann Ngugi, msikilizaji atarajia yapi katika Dira ya Dunia hapo jioni?
Bila shaka tunajua kwamba tuko kwenye kipindi cha lala salama, na vile vile kwa sababu kampeni zimeisha kuko kimya, lakini tutakuwa tunafuatilia ni yepi matayarisho. Kumbuka kwamba Robert Kiptoo yuko kule Bonde la Ufa, Nasteha Mohamed na Rockcliffe Odito wako Kisumu, Abubakar Famau Mombasa, Ann Ngugi na Yusuf Mazim wako hapa hapa Mlima Kenya. Kwa hivyo tutakuwa tunatayarisha mengi, Martha.
Shukran sana. Basi.